Sura ile ya kwanza mstari wa 5. Yeremia 1, Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu wewe, nimekuita. Lakini Yeremia anajidharau. Yeremia 1:5, Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa hiyo Mungu aliweka wito wa mataifa ndani ya Yeremia tangu akiwa tumboni mwa mama yake, tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Lakini Yeremia akaanza kumjibu Mungu, nashukuru sana umenijua tangu tumboni mwa mama yangu, nashukuru sana umeniita tangu nikiwa mtoto mdogo. Lakini anamjibu Mungu, ndipo niliposema, e Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto, maana mimi ni mtoto, maana mimi ni mtoto, siwezi kusema. Na jana tulisema kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3, ukisoma mstari wa 7 hadi wa 10, anaongelea kuhusu kanisa la Philadelphia. Mungu anamwambia bado una nguvu kidogo. Ina maana nini? Kwamba hata hizo nguvu kidogo ukizitumia zinakupa ushindi. Yeremia anamwambia Mungu, mimi bado mtoto mdogo. Kuwa mtoto mdogo sio sababu ya kutokutumiwa na Mungu. Ndio maana watu wengi wanasema bado sina uzoefu, hiyo kazi siiwezi, bado sina uzoefu, siwezi kuanza biashara, sina uzoefu wa kufanya hiki. Mungu ameweka ndani yako nguvu kidogo, hebu anza kuitumia nguvu. Lakini Bwana akanambia usiseme mimi ni mtoto mdogo, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Manake nini? Mungu amekuita upeleke ujumbe alioweka ndani yako. Usipeleke ujumbe wako, watu hawatakuelewa. Lakini ukipeleka ujumbe wa Yesu ambao amekupatia, nakwambia hakuna mtu atasema bado mtoto mdogo. Hebu jifikirie, umeandikiwa barua na waziri mkuu uende kwenye ofisi fulani kwamba mpokeeni huyu fulani aanze kazi kesho. Watasema kwamba hauna uzoefu, hauna uzoefu, kwa sababu wanajua aliyekutuma ana nguvu. Kwa hiyo wewe moja kwa moja utaaminika. Ina maana na mimi na wewe tukitumwa na Mungu mahali popote tukienda, hawatauliza nani amekutuma, kwa sababu ni Mungu ametutuma. Yeye aliyoko ndiye aliyenituma. I am that I am ndio aliyenituma. Kwa hiyo usianze kujiuliza wito wangu ni nini, kusudi langu ni nini. Hebu isikie sauti ya Mungu. Imekutuma kwa watu gani? Tumetumwa kwa ajili ya mataifa, tumetumwa kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka. Kwa hiyo hiyo nafasi ambayo Mungu amekupatia, simama, simama kwenye huo mlango ambao Mungu amekufungulia. Endelea kumtaka Mungu na nguvu zake, endelea kuuliza hekima, endelea kuuliza maarifa ili Mungu akuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yeremia anasema, Mungu anamwambia usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nao, nikuokoe, asema Bwana. Kwa hiyo anakuambia kwenye nafasi ambayo Mungu amekufungulia, usiogope watu, usiogope maneno yao, usiogope vidole wanavyokunyoshea, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Ina maana Mungu akinituma, Mungu akinifungulia mlango, ina maana Mungu anakuwa pamoja na wewe. Ina maana gani? Aliyeko nyuma yako ndio anayeamulia nguvu ambayo utaitumia kama kiongozi. Ndio maana utaona kwamba ikishawekwa tu sahihi mahali pale, hakuna mtu atasema kwani huyu ni nani? Sahihi yake inamtambulisha. Kwa hiyo na wewe, Yesu Kristo aliyeshinda anakutambulisha kwenye mapigano ya ndoa, kwenye mapigano ya watoto, kwenye mapigano ya ofisi, kwenye mapigano ya elimu yako. Mungu anasema niko pamoja na wewe, usiogope. Usiogope masomo ya sayansi, usiogope masomo yoyote ambayo Mungu amekupatia, usiogope kazi yote Mungu amekuitia, usiogope wito ambao Mungu amekuitia. Kwa sababu gani? Yuko pamoja nawe. Anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa. Bwana akanambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwangu. Acha asubuhi ya leo Katika wito ambao Mungu amekuitia, aweke maneno, aweke neno lake, aweke maneno yako, ayajaze. Kwa tunapoongelea kuhusu open door, tunaongelea kuhusu mamlaka, nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Maana aliyeko ndani yetu ni mkubwa kuliko aliyeko huko duniani. Aliyeko ndani yako ni nani? Ni Yesu Kristo. Aliyeko ndani yako ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Aliyeko ndani yako ni nani? Ni Mungu Baba. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kitakuogopesha? Na ndio maana akamwambia sasa, angalia leo nimekuweka juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo nafasi ambayo Mungu amekuweka ni ili ung'oe misingi ya uovu, ung'oe misingi ya uharibifu, ung'oe misingi ya nguvu za giza, ung'oe uharibu madhabahu za shetani. Sio kazi nyepesi, kwa sababu unakwenda kuingilia maslahi ya watu. Kuna mtu amekaa kwenye hicho kiti miaka na miaka. Hujawahi kuona kuna ofisi zingine mtu amekaa kwenye hiyo nafasi miaka 30, miaka 20, miaka 15. Si kwa sababu ana uzuri sana, kwa sababu ya nguvu aliyonayo. Je, ni nguvu ya Mungu? Itaamuliwa na wewe ambaye sasa unataka usimame kwenye nafasi yako. Ukisimama kwa ajili ya kung'oa, unang'oa hicho kiti cha shetani, unang'oa hiyo mamlaka ya shetani, unabomoa hizo nguvu za giza, unaharibu hiyo misingi ya giza, unaangamiza chochote cha kuzimu. Nakwambia iko siku utaketi kwenye hicho kiti, nitaketi kwenye hicho kiti. Na ndio maana mlango mkubwa umefunguliwa, lakini wako wengi wanipingao. Kwa hiyo washindi ni wale ambao wamejua kusudi, wamejua wito wao, hawaangalii hali zao, wanamwangalia yule aliyewatuma ambaye ni nani? Tunamwangalia Yesu ambaye ni mwanzilishi na mhitimishaji wa imani ndani yetu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kujiunganisha na Yesu, ni kutembea na Yesu. Akiniambia nenda kaombe ile kazi, nenda kafanye hivi, nenda mtaani, nenda mkoa wa Sumbawanga, nenda kahubiri Injili. Hata kama kuna watu wanaogopa wachawi, Mungu anaweza kukupa wito wa kuteketeza wachawi tu. Yaani wewe ukifika mahali wachawi wote lazima wateketee. Ukifika mahali walevi wote lazima waokoke. Ukifika mahali wazinzi wote lazima waache uzinzi. Ukifika mahali lazima vibaka wote waokoke. Kwa sababu gani? Mungu amekupa hiyo amri, amekupa hiyo nguvu ya kung'oa, ya kubomoa, ya kuharibu, ya kuangamiza. Lakini inawezekana tu pale tunapolijua kusudi la Mungu, tunapojua wito wetu. Mungu akamfungulia Paulo mlango mkubwa wa kufaa, akazidi kwenda. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 12, Mungu akafungulia tena Paulo mlango mwingine, akaenda Troa, mlango wa injili ukafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akafungulia mlango wa injili, maana akapeleka injili kule Troa, watu wakaokolewa, watu wakafunguliwa. Kwa hiyo kuna mlango wa kupeleka fursa. Sio lazima injili, unaweza kupeleka elimu ya ujasiriamali. Watu wanataka kufanya biashara lakini hawana elimu ya ujasiriamali. Mungu anakupa hekima sasa ya kuanza kusimama na kufundisha habari za ujasiriamali, na baadaye watu wanajua kusudi, kumbe nikifanya biashara kwa njia hii, kwa utaratibu huu, naweza kufanikiwa.